Wanajopo. Lakini la pili, nishukuru pia nipongeze uongozi wa Young Lawyers kwa kuandaa hii kitu. Nafikiri ni mara ya kwanza, kwa hiyo ni jambo jema, tunapongeza na msichoke, muendeleze hapa iwe ni sehemu ya mjadala yetu. Sasa coming back kwenye swali lako, kwanza nitajibu kwa both ways, partly yes, partly no. Moja ni kwamba mawakili vijana wapo wenye wanasema mafunzo au uelewa wa kutosha juu ya namna ya kumonitor uvunjifu wa haki either za Watanzania au za mawakili vijana wenzao, either digitally au kwa mfumo mwingine wote, kwa sababu huwezi ku avoid kwamba katika zama hizi za teknolojia jambo lote ambalo linajitokeza la uvunjifu wa haki, source namba moja utalijua kupitia mitandao ya kijamii. Utalipata kupitia magrupu ya WhatsApp, utalipata kupitia Twitter pamoja na maeneo mengineyo hayo. Lakini namba mbili ni kwamba mawakili vijana wanakumbana na changamoto nyingi ambazo zinawafanya kuona kwamba namna ya kudeal na protection ya haki za watu ni kama ni kwao ni mzigo. Kwa nini? Moja ni kwamba young lawyers anatoka law school, anatafuta namna ya kupambana, namna ya kusurvive. Atapata law firm. Swali ni kwamba policy ya law firm aliyopo inamruhusu kufanya hizo kazi za utetezi wa haki za watu au mawakili wenzie. Nitaenda kwa mifano. Mfano ni kwamba hivi karibuni yametokea matukio kadhaa ya mawakili vijana tu kukamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma mbalimbali, lakini ukienda kurespond kwa maana ya kufuatilia hatima hiyo wakili aliyekamatwa, ukicount, ukihesabu mawakili vijana ambao wako hapo polisi, unakuta watu watatu, wanne na kadhalika. Kuna wakili kijana humu ndani na nafikiri nimemuona hapa somewhere, Msaki. He's a good example. Msaki alikamatwa early Julai mwaka huu. Ni wakili kijana, kwa hiyo unategemea kwamba mawakili vijana wenzie kuonyesha solidarity wakute polisi wamejaa, lakini unakuta polisi unakuta mawakili vijana wanne, watatu wakipambania haki ya mwenzao. Lakini juzi pia wakili mwingine kijana Mahinyila alikamatwa akiwa mahakamani. Unategemea kwamba utakuta na mawakili vijana wengi wa kutosha Central Police kuonyesha solidarity kwamba jeshi la polisi kushinikiza mwenzao aachie kwa haraka, lakini unakuta na mawakili vijana watatu wanne ambao wanapambania dhamana ya mwenzao atoke. Kwa hiyo nikijibu swala moja ni kwamba wapo mawakili vijana wenye passion, lakini pia wenye mafunzo ya namna ya kumonitor haki za wananchi au za mawakili wenzao. Lakini la pili ni kwamba dunia ya leo hatuwezi kukataa kwamba ni dunia ya mitandao. Na hata hapa nikitaka niulize swali, nani ambao hayuko mitandaoni hapa, utakuta mawakili vijana wote hapa kwenye mitandao, wako Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Sasa issue inakuja ni kwamba namna ya kutumia mitandao hiyo ethically. Kwa mfano sasa unakuta kuna mawakili vijana wako TikTok, na miiko ya kiwakili inasemaje? Kwamba how do hiyo TikTok, hiyo platform naitumiaje vis-a-vis kubalance hizo parameters za wewe kuwa kwa wakili. Lakini jambo la tatu ambalo la msingi zaidi ni kwamba unazungumzia mawakili vijana na courage ya utetezi au kumonitor haki za watu. Nitakwambia kitu kimoja, ndugu moderator, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Nategemea kwamba baada ya uchaguzi kuisha kutakuwa na mashauri mengi ya uchaguzi, maarufu kama election petitions. Ukiuliza hata swali hapa kwamba ni mawakili wangapi wameshazisoma kanuni za mashauri ya uchaguzi ambazo kila baada ya miaka 5 huwa zinatungwa upya. Yaani ili ufungue shauri la uchaguzi dhidi ya diwani au dhidi ya mbunge, mashauri haya yana uniqueness ya namna ya kuyafungua kwa sababu yana mfumo wake wa namna ya kuyaenenda. Zipo kanuni ambazo kila baada ya miaka 5 serikali kwa maana ya jaji mkuu anazitunga upya. Sasa mimi nita pose challenge kwa mawakili vijana hapa, hizo unafanya kazi law firm na popote pale. Maana kwamba ikija kesi ya uchaguzi kwenye law firm, utakaye kuwa assigned either kwenda mahakamani au ku draft pleading ni wewe wakili kijana. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaji-update, tunajireview mara kwa mara knowledge zetu ili kuendana na mazingira ya sasa. Lakini mwisho nikimalizia katika awamu ya kwanza, yapo mashauri mbalimbali ya kimkakati ambayo yamekuwa yanafunguliwa mahakama kuu, aidha ya kuchallenge wanasema ukatiba wa hayo matendo ambayo yanafanywa na serikali. Let's say labda kuna kanuni zimepitishwa au sheria imepitishwa, lakini inaonekana kukiuka katiba pamoja na mikataba ya kimataifa. Utaona kwamba involvement ya mawakili vijana hata kwenye vikao vya majadiliano ya namna hiyo kesi iwe drafted, ifunguliwe, Mpaka kwenye level ya litigation, kwa maana ya uwepo wao mahakamani, mawakili vijana huwaoni sana mara kwa mara. Kwa hiyo nataka nihitimishe kusema kwamba dunia leo, mimi binafsi ukiniuliza, dunia inakoelekea huko mbele ni kwamba inahama kutoka kwenye corporate law to a human right law. So human right angle ndio ambao tunaenda, sababu kila siku unavyozidi kukucha kuna haki imevunjwa mahala. Kuna mtu kafanywa hiki, kuna mtu kafanywa kile. Sasa hiyo haki inapovunjwa kuna mifumo ya kuenda kui-address. Kwa mfano mimi hapa nikitoka saa hizi naenda Oysterbay Police kwenda kushughulika na dhamana za watu ambao wamekamatwa kwa tuhuma fulani fulani. Kwa unaona kwamba human right aspect tunakoelekea huko huwezi kuiavoid as comparing to corporate na commercial na kadhalika. Kwa hiyo mimi sitaki sana kusema, lakini nataka tu ni pose swali kwa mawakili vijana wote ambao tuko hapa kwamba namna gani tunatumia teknolojia, uwepo wa teknolojia, lakini pia maarifa tulionayo kutetea haki za Watanzania pamoja na mawakili vijana wenzetu ambao wanakuwa wanakutana na kadhia mbalimbali. Kwa hiyo I would recommend answering your question partly yes and partly no. Asante.
Asante sana Wakili Maduhu. Makofi jamani. Sasa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.